21 mstari wa 23 nao unasema, mtu auzuiaye kinywa chake na ulimi wake ajilinda nafsi yake na taabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiweza kuzuia ulimi wako, ukiweza kuzuia kinywa chako, unajilinda na taabu. Bwana Yesu asifiwe. Unajilinda na taabu. Taabu za dunia hii. Wakati mwingine majanga tunayasababisha wenyewe kupitia vinywa vyetu. Mdomo, jamani, kamdomo, tupunguze mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Wa mama, tupunguze kamdomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuzungumza tuwe na nidhamu. Sio kila kitu cha kuzungumza. Mambo mengine tunayaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome tena katika Mithali hiyo hiyo 17 mstari wa 28. Nao unasema, hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima, akifumba midomo yake huhesabiwa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa hata mpumbavu akinyamaza anahesabiwa hekima. Kwa nini ahesabiwe hekima? Kwa sababu ana nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Mpumbavu anaweza kukuzidi wewe kuwa na nidhamu. Wewe ambaye sio mpumbavu ni mwerevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunyamaza pia ni hekima. Ukifumba mdomo wako unahesabiwa ufahamu. Sio kila kitu cha kujibu. Unaweza ukajibu ukajikuta unabomoa badala ya kutengeneza. Haswa sisi akina mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anauliza jambo fulani unajibu vibaya, yaani unajibu mpaka mtu anakata tamaa. Yaani ameuliza vingine unajibu vingine, unatia na hasira yako na ulilimbikiza kwenye moyo wako, unaongea, mwisho wa siku amani inatoweka ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mdomo jamani, tuwe na nidhamu na maneno yatokayo katika vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nidhamu ya magomvi. Nidhamu, tuwe na nidhamu ya magomvi. Nidhamu ya magomvi tusome katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 24 mpaka 26. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 24 nao unasema, tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi. Tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe kama Mkristo, wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye unamjua Mungu, hautakiwi kuwa mgomvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali kuwa mwanana kwa watu wote, kuwa na hekima, kuwa mwema kwa watu wote wanaotuzunguka, kwa watu wote. Awezaye kufundisha mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, awape tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametengwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena haumpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kama mtumwa wa Bwana, sisi ni watumishi wake, sisi ni wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatupaswi kuwa wagomvi. Tunatakiwa tuishi maisha ya furaha na amani. Hata katikati ya watu ambao wanagombana, wewe kama mtu unayemjua Mungu unatakiwa kusuluhisha na sio kuchochea magomvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa kusuluhisha ili watu wapatane, ili watu wamjue Mungu kupitia kwako wewe. Ni lazima wamtambue Mungu uliye naye, sio kwa kuchochea ugomvi, bali kwa kusuluhisha, kuwapatanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumwa wa Bwana hupaswi kuwa mgomvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na nidhamu ya magomvi. Nidhamu ya magomvi ukiwa nyumbani kwako, kazini kwako, sehemu yako ya biashara, maeneo yote utakayokuwepo, hata shuleni, popote pale unapaswa kuwa na nidhamu. Ukiona wenzako wanagombana, usiwe kichochezi, bali msuluhishaji, ili kwamba kupitia wewe wamjue Mungu uliye naye kwamba hapendi magomvi, ajue kabisa kwamba kugombana sio kuzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nidhamu ya mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila mahusiano unapaswa yaani sio kila mtu unatakiwa kuwa naye kwenye mahusiano. Hasa wenyewe vijana. Sio kila mtu unatakiwa kuwa naye kwenye mahusiano. Unatakiwa uwe na nidhamu kwenye mahusiano ulio nayo. Unahusiana na watu wa namna gani? Watu gani ni marafiki zako? Unatakiwa uwe na mipaka. Sio kila mtu unatakiwa awe rafiki yako. Sio kila mtu unatakiwa uwe na mahusiano naye. Wengine ni kujitenga nao, kwa sababu kuna vitu ambavyo vitakuashiria tu kwamba huyu mtu mimi na yeye njia zetu ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na njia zikitofautiana inabidi mtengane, maana utajikuta mmoja anamvuta mwenzake. Sasa ni bora wewe umvute mwenzako, lakini wewe usivutwe na yeye.
Kwa sababu utajikuta unaenda sehemu ambazo ni tofauti, unaweza kujikuta unaacha hata kumwamini Mungu. Unaweza kujuta baadaye kwamba ningejua. Sasa hiyo ningejua kwamba nisingemsikiliza huyu, ningejua ningeachana naye, ningejua kuja baada ya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ningejua nisingefanya hivi na hivi. Kabla haijakujia inabidi uwe na nidhamu, uwe na mipaka kwenye mahusiano hiyo nayo, marafiki, ndugu jamaa, yani ule mahusiano, angalia na watu wako nao mahusiano, naishi nao kwa akili sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nidhamu nyingine ya matumizi ya mitandao. Bwana Yesu asifiwe sana. Matumizi ya mitandao ya kijamii. Napozungumza matumizi ya mitandao ya kijamii namaanisha Facebook, WhatsApp, Instagram, TikTok, sijui wanasema nini nyingine, Snap. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio matumizi yenyewe hayo ya mitandao. Unatakiwa uwe na nidhamu nayo. Jamani, unapokuwa na smartphone, vijana wenzangu ambao wana smartphone, muitumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uwe na nidhamu, sio kila sehemu ya kuingia, sio kila kitu cha kuangalia. Kuna vitu vingine ukiviangalia vinakuataka, vinakutoa uweponi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule kuna watu tofauti tofauti, kuna vitu vingine vya ajabu sana vinatoka katika simu. Kwa hiyo unatakiwa uwe na nidhamu na simu yako. App nyingine sio za kudownload, vitu vingine sio vya kutazama, kwa sababu vinakutoa uweponi. Unaweza kujikuta shetani ameataki ufahamu wako ghafla, ukajikuta umevutiwa na hivyo vitu ambavyo tayari vinakutoa kwenye reli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nidhamu ya mitandao ni muhimu sana uwe nayo. Haswa sisi mabinti, jamani mabinti, wa mama, wa baba wenye simu za smartphone, mipaka muhimu sana. Kuwa na nidhamu, sehemu nyingine sio za kuingia, vitu vingine sio vya kuangalia katika macho haya ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nidhamu ni muhimu sana katika eneo hilo pia. Lakini inategemea na unataka kujifunza nini kupitia simu yako. Simu ina kila kitu. Simu ina vitu vingi sana. Lakini je, wewe unaitumiaje? Matumizi yako yakoje kwenye hiyo simu? Unatumia vitu gani? Yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni uko online, unaangalia vitu gani? Kuna makundi ya ajabu kwenye hizo simu. Yaani usipokuwa na nidhamu na hiyo simu inaweza kukuharibu. Unaweza kujikuta kwamba yani ukikosa bando unahisi kuumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu unakosa kuviona, unahisi kama unapitwa. Yaani ukikubali nafsi yako, sijui ni akili yako iataki sana kwenye simu au vitu ambavyo unavifuatilia huko, vinaweza vikakupoteza. Kuna vitakavyokujenga na kuna vitakavyokubomoa. Kwa hiyo chagua sana vile ambavyo vitakujenga zaidi na sio kukubomoa. Sijakukataza kijana, binti, wewe kijana utumie simu, ila nakwambia tu kama tahadhari, uwe na nidhamu na hayo matumizi ya simu. Bwana Yesu asifiwe. Matumizi ya mitandaoni uwe na nidhamu nayo. Sio kila kitu cha kuangalia, sio kila kitu cha kutazama, sio kila kitu cha kufuata. Sio kila mafundisho yanayofundishwa mule ni ya kufuata. Unaangalia vitu ambavyo unatakiwa kufuata kulingana na imani yako pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na imani, ukiwa na hofu ya Mungu, sidhani kama utakuwa unafuatisha vitu ambavyo viko kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nidhamu hiyo na tuizingatie vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa pia tuwe na nidhamu ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Nidhamu ya fedha. Tusome katika Hagai 2 mstari wa 8. Hagai 2 mstari wa 8. Mstari wa 8 unasema, fedha ni mali yangu, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Fedha ni mali ya Bwana. Fedha ni mali yake na dhahabu ni mali yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hiyo fedha unaitumia, ukiipata unaitumia kwa nidhamu. Fedha ukipata usipoitumia kwa nidhamu inakukimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashangaa kuna matajiri walikuwa na fedha, lakini kulingana na matumizi yao kuwa makubwa na kutumia tofauti na malengo. Unajua unapokuwa unatafuta fedha unatakiwa uwe na malengo kwamba nikiipata natakiwa nifanye 1, 2, 3. Sasa ile fedha inapokuja, yale malengo usipoyazingatia ukayafuatisha kulingana na ile, maana unapokuwa unamuomba Mungu akubariki, akikupa hiyo hela, kama usipotimiza yale malengo ambayo ulikuwa umejiwekea, itatoweka. Na itakapotoweka ndio itaonekana kwamba hauna nidhamu ya fedha. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna waliokuwa na fedha sana, matajiri wenye pesa nyingi, lakini wamefilisika kulingana na kwamba hawakuwa na nidhamu. Fedha inatakiwa iwe na nidhamu, uitumie kwa nidhamu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nidhamu ya fedha ni muhimu mno. Tunapaswa kuwa na nidhamu tunapokuwa tunatumia fedha, na Mungu atusaidie. Unapoipata fedha itumie kwa malengo, itumie vile ambavyo ulitamani ukiipata utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na mikakati. Usipokuwa na mikakati huwezi kuitumia inavyotakiwa. Inaweza ikapotea kabla hata hujatimiza malengo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Itapotea kabla hujatimiza malengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Nidhamu ya fedha ni muhimu sana. Fedha hiyo hata kama umepata kidogo sana, lakini ukitumia kwa malengo, ukitumia kulingana na mikakati uliyojiwekea, inakutoa na unafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutumie fedha kwa nidhamu. Tusome Nyakati wa Kwanza. Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 10 mpaka 12. Nyakati wa Kwanza 29:10-12 inasema, utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mikononi mwako mna uweza na nguvu. Tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Bwana Yesu asifiwe. Utajiri na heshima hutoka kwa Bwana. Utajiri wote na heshima yote ipo kwa Bwana. Vyote vinapatikana kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa vizuri na Mungu, ukitii, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na utii, yani ukatii inavyotakiwa, utajiri unakujia. Lakini huo utajiri utadumu ikiwa tu utakuwa na nidhamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nidhamu ni muhimu sana. Hata katika mambo ya Mungu, nidhamu ni muhimu. Kutii yale maagizo pia ni nidhamu pia. Maagizo ya Mungu. Mungu amesema usitende dhambi, ukatii. Nidhamu hiyo. Mungu amesema usiwe muongo. Mungu amesema usiibe. Mungu amesema usitamani mali ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna binadamu ambao tuna tamaa, tunatamani mtu fulani amefanikiwa sana, natamani niwe kama yule. Wewe hujui amepita pita njia gani mpaka akafikia pale. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa sio nzuri, tunatakiwa tuwe na nidhamu. Lakini katika nidhamu pia ya tamaa, tamaa pia sio nzuri. Kama wana wa Mungu tusitamani vitu vya watu wengine, kwa sababu kila aliyekuwa na kitu kuna namna amefanya mpaka akawa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kila aliye tajiri kuna namna amefanya mpaka akawa tajiri. Sasa inategemea ameupata kwa neema ya Mungu au kwa njia nyingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anasema utajiri na heshima vitoka kwake. Ina maana sisi kama watoto wake tukimuomba kwa uaminifu, tukatii maagizo yake, tukafuata njia zake, njia za mafanikio zipo, tukazifuata vizuri, ina maana lazima uwe tajiri. Lakini utajiri huo unapaswa kuwa na nidhamu nao. Kila utajiri una siri yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila utajiri una siri yake na unadumu kwa maana. Unadumu kwa maana. Yaani ili uendelee kuwa tajiri ni lazima uchochee. Yaani let's say kwamba mimi nimeomba Mungu anijalie kitu fulani. Mungu akanijalia, labda si niwe tajiri basi. Mungu amenipa huo utajiri. Na maana huo utajiri nisipoendelea kumtukuza Mungu katika kila ninachokifanya, nisipoendelea kumshukuru Mungu kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Nisipokuwa na nidhamu ya kuishi na huo utajiri nilio nao, kwa kuwapenda wengine, kwa kuwasaidia wale ambao ni wahitaji, kile nilicho nacho kinaweza kikapotea. Bwana Yesu asifiwe sana.